Ndugu yangu, huwa natamani sana nikusaidie, lakini sijui msaada wangu ni uweke upande gani, kwa sababu hujawahi kuniambia chochote. Najua unapitia magumu na ndio yanasababisha wewe macho yako yanatoa machozi. Pole kwa vyovyote unavyojisikia. Nikwambie tu kama unanisikia, basi nisikilize. Pamoja na magumu yote au maumivu unayopitia ndani yako, bado hatima na mipaka ya maumivu hayo iko kwenye mikono yako.
Unasemaje?
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu.
Samahani baba, hivi Kani nimemkuta?
Kani hujamkuta ametoka?
Baba, nikuombe unisaidie kumwambia Kani, na mimi ni mwanamke, Nahitaji kupendwa kama wanawake wengine.
Hakuna kitu kigumu duniani kama kumshawishi mtu katika mapenzi. Kila mtu anapenda kile ambacho anachokipenda yeye. Huwezi kumlazimisha mtu katika mapenzi hata mara moja.
Sasa unanishauri nifanye nini?
Nachokushauri kitu kimoja, mwanamume hawezi kumpenda mwanamume mwenzake kimapenzi hata siku moja. Sasa umeanza kunielewa, kwa sababu mavazi uliyovaa wewe na anayovaa Kani hayana tofauti. Kwa hiyo kinachotakiwa ili umshawishi Kani awe mpenzi wako, unatakiwa urekebishe mavazi yako uliyovaa na muonekano wako usifanane na Kani.
Sawa Faza, nimekuelewa.
Kama umenielewa, fanyia kazi hilo jambo.
Inaonekana unanikimbia. Kwani unaniogopa? Samahani, nimekufokea kipenda roho. Sikutakiwa kufanya hivyo. Hebu niambie, unahitaji mwanamke wa aina gani? Huenda nitajitahidi kubadilika niwe mwanamke wa namna uipendayo. Pole, nilisahau kuwa hauwezi nijibu chochote nitakachokuuliza. Tafadhali, twende huku. Twende, twende.
Nisikilize wewe mzee, nimekuja kukwambia neno hili moja tu. Mfundishe binti yako mbinu alizokuwa anafanya mkeo kuimarisha ndoa yako mpaka mkampata binti yenu.
Ehe, vipi?
Roda, si unaelewa ile mazingira ya ulinipa, ndo nimeitendea kazi. Shemela huyo.
Yaani sijakuelewa. Yaani shemela kivipi? Yaani ni shemela wangu, yani kwamba huyu ndio mwanaume wako. Yaani mwanaume ambaye nimekwambia umtafute ndio huyu.
Ndo hivyo sasa.
He.
Hebu kuwa serious kwanza. Yaani sijakuelewa vizuri au vipi yani?
Shemela yako huyu.
Sasa huyu si za mwamo huyu kweli?
Bro, hapo ndo nilipodata. Au unaona kama sio za mama ndo akili, yani ndo yani huyu huyu mimi ndo anayenifaa, ndo tunaendana.
Yaani dunia isimame mimi nishuke kwanza. Yaani linaingia hili linatoka hili, linaingia hili linatoka hili. Yaani hebu sister, hebu kwanza tuache masiara. Kwamba huyu ndo umemchagua wewe mwenyewe. Yaani unahisi huyu ndo ambaye wewe ndo anaweza kukubadilisha, si ndio? Haya sawa. Tuseme basi chaguo lako na siwezi kukuingilia katika chaguo. Mimi kikubwa ninachokitaka mimi wewe ubadilike. Sawa? Yaani uwe mwanamke kamili. Kwa hiyo kama huyu ndio ambaye wewe amekubadilisha na wewe ndio umemchagua, mimi sina pingamizi. Haya, niambie mimi nikusaidie nini kwenye hilo?
Si yale maelekezo tu, yani ni mwendo wa mahari. Yaani wewe nigee mahari nimpe huyu jamaa akanioe.
He?
Wewe ulipozaliwa na mama yako unaelekea ulitanguliza makalio. Kwa Kiswahili laini, wewe huna adabu. Unawezaje kuja nyumbani kwangu kumtukana mke wangu ambaye ndiyo aliyekuzalia mkeo? Inaonekana kwamba wewe adabu zako ni ndogo kabisa.
Ni kweli mimi adabu sina, na ndo maana nazitafuta kwa watu walionazo kama mtoto wako.
Sasa unashangaa nini bro?
Yaani kwa hiyo sasa mimi nimekuwa samaki, alafu nachukuliwa mafuta yangu mwenyewe na kaangwa, alafu watu wananitafuna na nila, si ndio hivyo? Yaani mimi nitoe mahali nakupa wewe, unaenda kumpeleka yeye, yani anakuwa wewe. Sasa hapo sister utakuwa umeolewa au umemuoa? Si ndio kule kule tunakotaka kurudi kwa sasa, si kule kule unaenda kurudi. Unamuoaje sasa mwanaume?
Yeye ndo ananioa. Mahari naenda kumlipia kwao anioe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yeye hana uwezo wa kutoa mahari kukuoa wewe. Kwa hiyo wewe sasa hivi umekuwa kama hadithi ya Bi Khadija ambaye yeye ametoa mahari ili aolewe na Mtume, si ndio hivyo? Sawa. Kama utakuwa umebadilika kweli kama vile ambavyo mimi ninavyotaka, basi hilo swala sio gumu, mimi naweza kulifanya. Sijui umenielewa? Na kama wewe umebadilika, nataka leo, kuanzia leo nikuone kweli wewe umebadilika. Nakupa mchele hapo, nakupa mazagazaga, unaenda kupika kwanza nyumbani. Yaani nimemisi sana chakula chako.
Umri huu ambao nilikuwa nao na maradhi ambayo yanayoniandama, sitoweza kabisa kupambana na vita ya chaguo lako.
Sijakuelewa kabisa, unamaanisha nini?
Mimi mama, katika mawazo yangu nilikuchagulia elimu usome iwe kinga ya maisha yako ya baadaye, lakini wewe mawazo yako yote yako katika kuolewa na mume ambaye umemchagua wewe mwenyewe. Mume wako yule anasuka nywele na wewe unasuka nywele. Sasa mimi nashindwa kuelewa kati ya wewe na yeye, mume yupi na mke yupi? Na hayo mimi hayanihusu. Ninachokuomba, rudi kwa mumeo ukapambane na maisha, kwa kuwa hilo ndio chaguo lako.
Ah, baba. Mimi nirudi kwa yule muuaji kweli baba? Ah, hamna bana, mimi siendi. Mimi siendi kabisa baba kule. We mtu amenusurika kuniua afu unataka mimi nirudi kweli? Ah ah, yule baba ataniua mimi yule. Siwezi kwenda mimi baba.
Usiseme kwake, sema kwako, kwa kuwa kule ndio kwa mume wako. Inakupasa urudi.
Mbwani, life is too hard my man. Yaani lazima ukaze ya maisha sasa hivi uweze kutoboa hivi hivi.
Sana ndugu yangu.
Ninavyokuambia sina hata dusko sasa hivi hapa. Na michongo sina.
Ni mwenyewe niko tee kinoma.
Samanini kwa usumbufu.
Bila samani.
Habarini za saizi.
Sana safi tu.
Mimi nimepotelewa na ndugu yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba muangalie picha, kama mtakuwa mnamjua ama mnamfahamu, niambie mlipomuona.
Sija kumuona sehemu.
Samahani, kama mtakuwa mnamjua nashukuru.
Unasikia? Mimi niko tele sielewi, sawa? Ile mali ile 150 200.
Oya. Sister.
Oya we mshamba, hujanionea mume wangu anakatiza maeneo haya hapa.
Umeniita nani?
Nimekuita mshamba, wewe unatakaje?
Sister, samahani bwana. Kwa tuna shida fulani hivi tusaidie.
Sawa, niambieni.
Ah, sister, sikiliza. Sisi tuna kipengele kidogo hapa. Kwa jamaa nataka nipigie simu hapa sasa sina credit. Saidia simu yako mara moja tumpigie ili turekebishe mchongo hapa.
Simu yangu mimi? Sasa sikilizeni nikwambieni kitu. Mlipolalia nyie ndipo nilipoamkia mimi. Afu mimi sio mjinga mwenzenu. Na kama kuna mbwa yoyote kati yenu anahisi ananiweza, basi anifuate.
Wewe unajikuta nani? Mpaka mimi unaniita mshamba. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia kolo, si ndio? Wewe tope tu unajua, umenisikia?
We mshamba tu kama washamba wengine baba.
Unaniona kolo, si ndio?
Wewe tope tu. Nitakufokoa. Alafu mademu kama nyinyi nimeshapita nao sana. Sasa kama unataka mwanandani wako uje uingie huku ndani fresh tu. Alafu huyo mtu unamuulizia amepita hivi.
Huyo mikwara yako kachimbia wakata viuno wenzako huko baa. Huu mziki huwezi. Na kama uamini, fuata nyayo. Mzee Dimbwimbwi, Mzee Dimbwimbwi, samahani kidogo.
Vipi binti yangu? Kuna jambo gani limetokea? Mbona unalia? Kuna mtu yoyote ambaye amekupiga?
Ni bora ningepigwa mzee kuliko kijana wako alichonifanyia.
Kumetokea nini kwani?
Mzee, ndani ya huu mwili kuna moyo. Na maana mi sifai kupendwa au mi sio mwanamke, sistahili kupendwa?
Nilikwambia badilisha muonekano wako ili ijulikane kwamba nani mwanamke na nani mwanamume.
Hii mi huyu simjui jamani.
Hujawahi kumuona mahali popote?
Sijawahi kumuona. Ila ni kazuri. Unaweza ukanipa namba zake kwanza?
Basi sawa, nashukuru.
Kwani Dingi, huwezi ukaongea naye akanipenda kwa muonekano wangu hivi hivi nilivyo mpaka nijibadilishe? Takuja kufanya kitu mbaya, sitaki kulaumiwa.
Kani hajawahi kuzungumza hata kitu kimoja tokea ni muokote. Ni vigumu sana kujua nini anahitaji Kani kwa kuwa haongei. Cha kufanya, fanya nilichokwambia, badilisha mfumo wako.
Oya Nibla, unaona limatamata lako mwanangu. Mimi nishakwambiaga, angalia sura mwanangu.
Sikia wewe.
Acha ujinga ujinga, unajua kama mtoto mdogo bwana, sikia, hii miguu ishachoka hapo hiyo. Ganzi nasikia ganzi, damu haipandi juu bure. Hebu fanya kwa utaratibu kwanza, inuka kidogo huko. Unalia nini sasa?
Wewe ufikiri maumivu unayopata mimi naridhika mwanangu?
Kelele basi, bwege. Fanya utaratibu, inuka kidogo huko. Ili damu
Unainukaje? Unainukaje? Unainukaje sasa? Unainukaje sasa? Unafikiri nini bwana? Unainukaje mwanangu?
Wewe una galaa tunavyoshika pesa unatumia fresh tu, au sio? Sikia. Fanya utaratibu inuke, mimi sina shida kuinuka huko. Miguu inauma hii, ina ganzi unajua.
Wewe mbona ungenipa michoro, ungenipa michoro mbona unafanya fanyaje mwanangu ili uwe sawa sema sponsor.
Taratibu basi, kuwa kama mtoto wa kiume unalia nini babu eh? Kwani wewe ni kumbe boya sana kiasi hicho. Hii ishatokea, hakuna namna ya kufanya hapa. Sikia. Hebu nyanyuka kidogo kwanza.
Pacha wangu Chikonda, nini kinakusumbua mpaka unatoa machozi? Vipi, kuna tatizo?
Nyumba hii sio salama tena kuendelea kuishi mimi na wewe.
Ukiwa na maana gani?
Nimemsikia mjomba Mgaya akipanga kutua mimi na wewe kwa sababu ya hii nyumba.
Hilo jambo halitakaliwezekana. Huko unakoelekea unaanza kumsingizia mjomba, umeshaanza kuwa mwongo.
Toka wewe wazazi wetu sikuwahi kukudanganya na sitakuja kukudanganya. Sasa hiyo ni yako, uniamini au kutokuniamini.
Subiri.
Wewe vipi? Unataka kuniua? Wewe vipi? Muone kwanza.
Konda,
Basi poa, sawa, baadaye. Haina shida. Inakuwaje?
Oya mbona?
Wewe.
Subiri basi. Njoo mwana, usijali wala
Nipangilie misondo.
fresh. Unajua nini? Unajua sister wako anazingua kishenzi tena kinoma. Yaani juzi nimekaa yani ile katika mishe zangu, yani kanchanganya. Unajua kanichanganyia misondo. Kamchukulia poa tu. Nasema iko siku nitakutana naye. Lakini nashukuru kwamba nimekuona wewe mwana, afu wewe ndo na respect na kuheshimu kama mwanamume mwenzangu yani.
Amekufanya nini?
Oa ule kantusi. Alafu kanchafua, ukiangalia yeye mwenyewe tope tu.
Chikonda, sikutegemea kama utakuwa hai.
Kama ulitegemea utaniua, umefeli sana.
Kwa hiyo kuna vitu vingine mimi nakuwa navishangaa sana. Yaani kesi za sister yangu mnaniletea mimi. Kweli nyinyi wanaume wazima kweli mnashindwa kusema na yule demu? Eh? Wewe kama sister kazingua, ongea naye wewe kama mwanaume, yeye kama demu tu yule pale. Mwanangu piga ndonga, la kama vipi ongea naye tu kiume. Mbona nataka kuanza kuleta kesi mpaka kwangu mimi tena, inakuwaje babu?
Kwanza mimi sina habari ya sketi. Umenifahamu? Sina mpango wa sawa mapenzi. Hata nipeleka wapi yule kichupi. Kaongee naye.
Mwanangu naona unaenda mbali sana. Depo za kumtukana sister yangu mimi si mind. Oya, naona sijakawa makubwa bure. Ila ndo hivyo, wewe kaa naye, zungumza naye.
Mchukuliaje? Oya ndio hivyo, mwambie mpangilie misondo, umenisikia? Anayayusha hata kama mimi nitakwambia.
Baba, nikuombe unisaidie kumwambia Kani, na mimi ni mwanamke, nahitaji kupendwa kama wanawake wengine.
Hakuna kitu kigumu duniani kama kumshawishi mtu katika mapenzi. Kila mtu anapenda kile ambacho anachokipenda yeye. Huwezi kumlazimisha mtu katika mapenzi hata mara moja.
Sasa unanishauri nifanye nini?
Nachokushauri kitu kimoja, mwanamume hawezi kumpenda mwanamume mwenzake kwa sababu mavazi uliyovaa wewe na anayovaa Kani hayana tofauti. Kwa hiyo kinachotakiwa ili umshawishi Kani awe mpenzi wako, unatakiwa urekebishe mavazi yako uliyovaa na muonekano wako usifanane na Kani.
Mwanamke akiwa vile ndo anamvutia mwanaume.
Kani mwanangu, umerudi zamani hapa nyumbani? Umekuja peke yako au amekurudisha rafiki yako? Nadhani katika swala la kula utakuwa umeshakula tayari. We Umi, si nilikwambia uende kwa mumeo? Mbona sasa bado uko hapa?
Baba, mimi siwezi kwenda kule kwa yule muuaji bwana.
We, kama huwezi kwenda, mimi mwenyewe nitakupeleka kwa miguu yangu mimi mwenyewe.
Baba, mimi siendi, mimi siendi.
Twende zetu. We Umi, mimi nakuita wewe unaingia ndani, una maana gani? Hebu njoo hapa. Huwezi kwenda, una maana gani? Twende zetu.
Baba, mimi siwezi kwenda.
Twende, utaenda.
Siendi.
Twende.
Siendi.
Twende.
Siendi. Ah!
Utaenda, twende zetu.
Mimi baba
Nini unafanya sasa?
Tuondoke.
Tuondoke tuende wapi?
Tatizo lako Fabi, hutaki kunielewa. Nimemsikia mjomba Mgaya akipiga simu waje watu kutuzuru.
Wewe, nishakwambia mara kadhaa sihitaji huo ujinga wako. Sawa? Eh? Mjomba hawezi kufanya huo ujinga.
Habari za sasa jamani.
Sawa.
Niko salama kabisa.
Oh. Safi sana, mmefanya kazi nzuri, na hii ndiyo inanipelekea mimi kuamini kufanya kazi na watu wenye akili nyingi kama nyinyi. Itabidi mkawatupe mbali sana, ila angalizo, msiwatupe karibu karibu, na muda sio mrefu akaunti zenu zitapasuka. Natarajia kuwaingizia hela nyingi sana ili muenjoy maisha. Malizieni hiyo kazi, mutaenjoy maisha na mimi nitakuwa na amani.
Baba usirudishe kwenye hii nyumba, mimi sitaki.
Hapa ndio unastahiki wewe kuishi, na hapa ndipo ulipoolewa, sio kwangu mimi.
Baba, umeamua kunirudisha kwenye hii nyumba.
ili niweze kuja kufia hapa, si ndio baba yangu? Hakuna mtu ambaye ana uwezo kunisaidia zaidi yako baba. Majirani wote baba unaowaona wanaonizunguka mimi ni kama tu mashabiki wa mchezo ambao wao unaendelea humu ndani. Baba, haya mateso nayoyapitia kwenye hii nyumba, ungesingestahili kuniacha hapa baba. Ila kumbuka jambo moja tu baba, kuna Mungu pia yupo. Sawa baba, na Mungu ndo mwamuzi wa kila kitu. Sijiombei mabaya, lakini chochote kitakachotokea Mungu mwenyewe atakuwa amepanga na ameamua. Kuna wewe hapo baba, kama kocha wa mchezo ambao unaendelea mpaka sasa hivi, na ndo refari aliyesimama katikati, na wewe ndo mwamuzi wa kuamua hii mechi nani anashinda, nani anayefeli, kwa sababu wewe ndo benchi la ufundi, wewe ndo kila kitu kilichobaki. Ila kwa kuwa umeamua kuniacha hapa katika hii nyumba baba yangu, ile hali ukielewa kuwa sina kimbilio lolote lilobaki, nashukuru baba yangu. Ondoka tu baba, nenda kwako, kaendelee na maisha yako baba, kwa kuwa wewe ndio uliyeamua mimi kubaki hapa.
Mwanangu, chukua kila kitu kilichokuwa cha kwako humo ndani, twende zetu nyumbani.
Nashukuru sana baba.
Mzee, umefuata nini nyumbani kwangu?
Mimi nimekuja kwako kufuata talaka ya mwanangu.
Mzee, mimi najua kuoa, sijui kuacha.
Kama hujui kuacha, mimi nitakufundisha. Nilichokifuata hapa ni talaka ya mwanangu.
Nisikilize mzee, yule mwanao mimi nimemnunua, ni kama mbuzi au ng'ombe. Hata kifa nyama yake nakula kibudu. Ondoka nyumbani kwangu.
Mimi nimekuja hapa kutaka talaka ya mwanangu ili kukuepushia wewe kwa kesi ya mauaji, kwa sababu binti yangu umemleta nyumbani, tena umemweka barazani akiwa amekufa, ili ionekane kuwa mwanangu umemuacha, na ndio akajizuru mpaka umauti umemkuta. Tofauti na hivyo, utaozea jela. Maana mimi nitasema kweli polisi kwamba umempiga mwanangu mpaka akafa na ukaileta maiti hiyo nyumbani kwangu. Kila la heri.
Mzee.
Naenda kukuandikia talaka. Nakupa.
Habari.
Salama, karibu.
Asante. Samahani, Kani nimemkuta?
Hapana, hayupo.
Atakuwa kaenda wapi?
Sijui, labda kwa marafiki zake. Kwani wewe nani yake?
Hayakuhusu. Nimeuliza Kani yupo nijibu, mengine hayakuhusu, sawa?
Wewe vipi wewe? Wewe? Hi? Wewe mshushe. Baba.
Naam.
Sijui umetumia mbinu gani kupata hii talaka, maana yule muuni ni msumbufu. Siamini kabisa kama amekupa talaka.
Wewe mwanangu, mimi ndo mzee Dibwimbwi. Hekima yangu mimi zidi ya maarifa ya kijana. Nimemtisha kidogo tu, ameiandika mwenyewe talaka na huku mkojo unamtoka.
Sawa baba, nahisi nitafuta mwanaume mwingine, nitaolewa na mwanaume mzuri.
Ila utakapopata mwanamume mwingine kukuoa, tafuta mwanamume mwenye hekima na busara. Sio unaniletea hapa mwanamume aliyokuwa mlevi kama huyu sasa hivi alivyokusumbua.
Habari za saa hizi?
Oh, salama tu, karibu sana.
Asante. Shikamoo baba.
Marhaba.
Samahani kwa usumbufu. Sijui hapa ndo kwa mwenyekiti.
Hapa ndio kwa mwenyekiti. Na mimi mwenyewe ndio mwenyekiti wenyewe.
Basi sawa. Samahani mzee, nilikuwa na shida na wewe, sijui tunaweza kukaa pembeni tukaongea.
Baba, mimi nipo ndani.
Samike, shemegi yako nimempiga makofi mawili tu. Yaani kumpiga kwa sana, yani nashangaa sijui kwa nini kadanja. Yaani sijui kwa nini kadanja. Sikia Samike. Nigee hiyo hela mshikaji wangu 20,000 tu mimi nisepe hapa. Nikishasepa nahisi kidogo akili yangu itakaa sawa. Kama sivyo mwanangu mimi nishakunyaa. Yaani nishajinyea, yani sikufichi nishajinyea.
Kaka Mayuki, kwanza unastahili kupitia maumivu unayopitia, wala si wa kupewa pole.
Unasemaje wewe? We vipi? Eh? Majanga yote hayo nikuta bado unaniambia usinipe pole. We vipi Masamike bwana? Ah.
Cha kwanza, kesi ya mauaji haikimbiliki, utatafutwa popote na utanaswa. Kwa hiyo usiipe kazi serikali bure ya kumtafuta muuaji, bora ukae hapa hapa waje kushike.
Kwenye uzao wetu tulizaliwa watatu, mimi, mdogo wetu wa kike Chikonda na Fabi. Lakini baada ya matatizo tulifanikiwa kumuokota mdogo wetu Chikonda akiwa amefariki. Fabi hatukufanikiwa kumuona. Katika harakati zangu za kupita kumtafuta Fabi, nikaambiwa kuwa ameokotwa katika mtaa huu, na nikaambiwa ameokotwa na mwenyekiti. Ndio maana niko hapa.
Umefanya vizuri. Mimi hapa mzee Dibwimbwi ndio mwenyekiti wa mtaa. Ni kweli huyo mtoto mimi nilimuokota.
Kwa sasa hapa nyumbani hayupo, lakini hana kawaida ya kutembea mbali sana. Atakuwa katika maeneo haya haya ya nyumbani. Kwa muda mfupi tu atarejea hapa. Kwa hiyo mama, karibu na kukaribisha, ujisikie kama uko nyumbani.
Basi sawa baba, nakushukuru sana. Sina cha kukupa zaidi ya Mungu akuongezee miaka mingi ya kuishi hapa duniani na hekima. Asante sana. Sikuamini kama nitaweza kumpata. Nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Asante baba.
Pole sana mama kwa matatizo.
Halafu mimi sina mia ya kukupa wewe ili uikimbie hiyo kesi, kwa sababu mara nyingi kama sio mara zote nilikuwa nakwambia kuhusu kumpiga mkeo. Kaka Mayuki, mimi nishai kukwambia kama mwanamke ana tabia mbaya ambazo wewe huzipendi na unashindwa kumbadilisha, basi jitahidi wewe ubadilike ili uendane na yeye, na kama hiyo itashindikana, bora umwachane kuliko kumpiga. Kila siku unampiga wewe tu, unampiga unampiga na tena mtoto wa watu, tena wakati mwingine kwa makosa ya kipumbavu kabisa. Emuona sasa, ngoma imepasuka, mpigaji huna ngoma na wachezaji hawana cha kucheza tena, lazima ufungwe kwa kesi hii.
Kumbe wewe mjinga kweli wewe.
Kama ulivyo wewe, mimi mjinga kama ulivyo wewe.
Alafu unafanya unanikoromea, si ndio? Unanikoromea. Samiki, nitakupiga utosi, umenisikia? Nitakupiga utosi mimi, wewe kama mdogo wangu, umenisikia? Hapa tunatakiwa tushauriane, sio unaambia mimi nifungwe. Mimi nafungwaje? Wewe kama una mpango wa kunisaidia nisaidie.
Sikusaidii sasa, umenisikia? Sikusaidii na cha kunifanya huna. We nani bwana, usiambiwe. Wafanye upumbavu wako, mimi ndugu yako hapa nikae, afu nisikuambie kwa kukuogopa.
Unaniponya au vipi?
Ndio unatakaje?
Unaniponya mimi?
Ndio unatakaje?
Ah, kwa hiyo unanikoromea mimi.
Ndio unasemaje?
Unanikoromea au unanikoromea?
Ndio
Unanikoromea, kausha basi.
wafanye ujinga alafu usiambiwe we nani bana.
Kwa hiyo unanipa hela yako unipe.
Skupi.
Unipe, si ndio?
Ndio.
Naona leo ng'ombe kazidiwa na nundu yake.
Sikiliza we chupi. Usiamshe waliolala, umenisikia? Yule chupi mwenzako nilimpiga bao hii moja tu akadanja. Alafu hizo kesi unazozijua, hizo kesi unazozisikia zote, yaani mimi hapa ndo kwao. Yaani mimi kukua wewe. Yaani mimi siogopi, umenisikia? Sasa ingia kwenye 18 jichanganye. Utaona nitachokufanyia. Alafu muda mwingine mtu ukimwona na mastresi, mwache kama alivyo. Msitafute kesi. Peleke ule mchumba wako.
Shogangu, hiyo nguo naona imekupendeza kama nilikupima vile.
Ni kweli imenipendeza. Lakini itakuwaje mteja wa hii nguo akija akanikuta nimeivaa?
Usijali, hiyo nguo ina karibu sijui mwaka wangapi. Mwenyewe alikuja akashona akakimbia.
Ina maana mteja anakuja anashona nguo anaiacha hapa mwaka mzima?
Ya, alishona akashindwa kulipa ndio maana mpaka leo hajaifuata.
Aha, kwao wanakuwa tu hawajalipia pesa. Kweli ufundi cherehani ni kazi sana. Kila kazi ina changamoto yake.
Shoga.
Lakini hivi baba anaweza akawa ameenda mbali sana.
Mm-mm. Ametoka tu mara moja, nahisi anarudi sio muda mrefu.
Basi sawa, nilikuwa tunauliza.
Aya, mimi natoka.
Sawa, utanikuta mi nipo.
Wewe demu, pisha njia.
Nipishe na mtu ulomshika ni mtu wangu. Ukitaka nipishe, mwachie ulomshika.
Ni mtu wako zaidi yangu mimi. Unapisha upishi?
Sipishi. Unasemaje?
Oya, unapisha upishi?
Sipishi bila mtu wangu.
Upishi? Pishi, si ndio?
Sipishi.
Pishi. Unapisha upishi? Nitakumwaga ubongo sasa hivi. Na hakuna atakayeuona huo ubongo wako. Hata punje huo ubongo. Fabi, wewe ndiye mtu pekee uliyesalia katika familia yenu na ndiye mtu pekee unayekiumiza kichwa changu katika kumiliki mali za wazazi wako. Unaiona hii silaha? Hii ndiyo iliyotoa roho ya baba yako, pia ya mama yako, pia ya mjomba wako. Mgaya, nashindwa kukuelewa. Kwa nini unatoka nje ya makubaliano? Lakini kumbuka jambo tulishaliongea kabla. Hebu fanya bwana hiyo mikakati, kwa sababu mimi kwa sasa sina kitu na matatizo mengi. Naomba uuze ile nyumba ili niweze kumaliza matatizo yangu.
Siwezi kukuelewa unachoniambia. Kwanza huku umefuata nini? Kwa sababu mimi na wewe huwa tunaonana kule. Nimekuwa West, nimekuweka kule. Eh? Sasa hapa unafuata nini? Hapa hapa kuhusu. Na mimi na wewe hatuna mkataba wa kuwa tunaonana hapa na kuzungumza kupanga jambo lolote hapa. Tunapanga mambo yetu kule. Sasa unafuata nini? Si uondoke.
Ni kweli sio sehemu sahihi, lakini kumbuka simu zangu ushiki na mimi nina shida ya muhimu na ndio maana nimekuja. Mimi mamangu hapa nilipo anaumwa sana na sina hata mia mkononi. Ninafanyaje? Mimi nimekuja tushauriane. Naomba tuuze ile nyumba ili niweze kupata pesa ya kumtibia mamangu. Tugawane, kila mtu afe na vyake.
Hapo ndo siwezi kukuelewa kabisa. Mimi Mgaya, mimi chapa ng'ombe, nikuelewe kwa mambo ya kipuuzi ambayo hayana dira yoyote. Yaani nimetumia muda mwingi wa kutengeneza mkakati wa mimi kumiliki zile mali. Wamepotea watu wangapi kwangu mimi? Eh? Wameuawa watu wangapi? Leo hii nikauze ile mali ambayo nimetumia muda wangu mwingi kuiunda kwa ajili ya kunusuru maisha ya mama yako wewe mzazi. Yaani mama yako mzazi. Hivi umewahi kufikiria hata siku moja mama yangu mimi yuko wapi? Sasa kama mama yangu mimi hujamuona, eh? Kwa nini uwepo wa mama yako wewe upatikane kutokana na hasara ninazopata mimi, eh? Yaani mimi nikapoteze mali kwa sababu ya mama yako? Ah, hiyo haiwezekani. Ah, haiwezekani. Hiyo aibu.
Mgaya, kwa wewe upo tayari mimi mama yangu afe, si ndio? Yaani mimi leo unanifukuza nyumbani kwako.
Ah, nenda.
Mgaya, unanifukuza mimi?
Kwa hiyo unataka nini?
Naona kama unatoka nje ya makubaliano. Lakini pia ya dada yako. Lakini silaha hii ndiyo itakayotoa roho yako.
Hicho unachokiwaza ni upuuzi tu.
Kumbe wewe ni mzima kabisa. Siwezi kukukataza wewe kwenda kwenu. Kulingana na hali yako sasa imeshakuwa nzuri. Una hiari yako kuchagua kuishi hapa nyumbani au kwenda kwenu.
Baba,
Na mwanangu,
vile vitu ulivyoniagiza nimepata vichache, vingine sijapata.
kitu gani umepungukiwa katika kuchukua?
Wewe si umeniambia kafol? Eh? Kwa hiyo unanidanganya mimi wewe mzee, si ndio? Yaani umekuja kuniomba talaka, lengo la mwanao ni mwachie free free, si ndio eh? Sasa nakwambiaje? Sijawahi kuua hata mara hii, mara moja. Nitakuja kukifanya kitu kwenye macho yako utashangaa. Naomba unisikilize vizuri. Sasa leo utaziona maiti hizo mbili kwenye macho yako.
Kama hautamwachia, sitahesabu hata moja, nitatoa kichwa chako. Mwache.
Wewe si una mguu wa kuku? Tutakutana.
Fabi, nimefurahishwa sana na kitendo ambacho ulichokifanya cha kuniokolea uhai kwa kuokoa maisha yangu kwa yule muhuni. Angeweza kuniua mara moja. Kwa hili ulilofanya na kuruhusu kuondoka na binti yangu, na utaenda kuishi naye popote pale ambapo unapopenda, kwa sababu akiishi hapa huyu binti anaweza kumfanyia kitu chochote kile wakati wewe ukiwa haupo.
House music.